Watukufu Islam, kad sumtum shahrakum, ni mweye mlifunga mwezi wenu. Waqad waqumtum shahrakum, na ni nyinyi mmesimama katika mwezi wenu mkimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mkitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi watukufu Islam tulikuwa nao kabla ya Ramadhan, lakini Ramadhani hawakuidiriki? Na ni wangapi watukufu Islam tulidiriki nao Ramadhan, lakini katikati wakamwitika Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni pongezi kwako kumshukuru Allah. Zidisha ibada ndugu yangu, endelea na msimamo wako uliokuwa mkubwa, uliokuwa ukiutekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, al-yaum, hii siku leo iliyokuwa kubwa watukufu Islam, yaumul afwa wal musamaha, ni siku ya watu kutanguliza msamaha na mapenzi kwa yule aliyokukosea. Ndugu yangu, msamehe kwa ajili ya Allah. Toa msamaha kwa ndugu zako, toa msamaha kwa jirani zako, toa msamaha kwa shekhe mwenzako, toa msamaha kwa mwalimu mwenzako, toa msamaha kwa dada yako, toa msamaha kwa kaka yako. Siku ya watu kusameana yote yaliyopita, mkatanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, wallahi malipo ni sawa na matendo. Ukiwasamehe ndugu zako waliokukosea, elewa na wewe ndugu yangu, hiyo siku nzito ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa yako. Sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sameaneni ndugu zanguni Waislamu, puuzianeni kwa yale mliyokoseana. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hamtaki na nyinyi mpate msamaha wa Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakaye samehe kisha akaleta suluhu akamtendea ndugu yake mazuri, ujira wake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, fasilu man qata'akum, ungeni undugu kwa wale waliokuvunjieni undugu. Ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'tu man haramakum, wapeni waliokunyimeni. Alivyokuwa mtume ni hivyo watukufu Islam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikia Abi Huraira anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammad anasema, tuftahu abwabu aljannati yawma alithnain wa yawma alkhamis fayughfaru likulli abdin la yushrik billahi shay'a illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu anziru hadhain hatta yastaliha, anziru hadhain hatta yastaliha, anziru hadhain hatta yastaliha. Waheshimiwa watukufu Islam, anasema Mtume Muhammad, kila inapofika Ijumatatu na Alhamisi, Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe viumbe vyake wote madhambi waliyoyatenda, isipokuwa mshirikina Allah amsamehe, na mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake wako na ugomvi hawasemi, Allah wasamehe, Allah hawasamehe. Kisha anawaambia malaika, wacheni hao na madhambi yao, wabaki hivyo hivyo, wacheni hao na saumu zao, wacheni hivyo hivyo na visimamo vyao, hadi pale wataporejesha mapenzi, hadi pale wataporejesha umoja, hadi pale wataposameana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata fillah, waheshimiwa ndugu zangu, antum ikhwatun min abin wa ummin, Wallahi, nyinyi wanadamu nyote ni ndugu kutoka kwa baba mmoja mama mmoja. Baba yenu nyote ni Adam, mama yenu nyote ni Hawa. Watukufu Islam. Lakini tazama, waheshimiwa watukufu Islam, shaitani amekwisha kusambaratisheni familia moja tu makundi, baba na mama maskini, watoto wa kaka, watoto wa baba na mama, kaka na dada, kutokana na mirathi hawasemi. Maskini mzee wao aliwaachia nyumba, matatizo ya urisi. Dada anamwambia kaka, sikubali, tutagawa sawa. Kaka anamwambia hapana, urisi ukawafikisha serikalini, tayari hawasemi. Maskini matatizo ya kidunia, uhamasa umezidi, anakuchonganisheni shaitani. Nyinyi ni watoto wa Adam, hakuna tofauti ya wewe na yule ambaye labda hamchangii kabila. Hakuna tofauti ya Mwarabu kwa mtu mweusi, hakuna tofauti ya mzungu kwa Mwarabu. Mbora wenu watukufu Islam ni mcha Mungu wenu. Umoja watukufu Islam, ndivyo alivyotuhusia mtume wetu Muhammad. Tukiwa na umoja watukufu Islam, tukishikamana na umoja, tukaacha unafiki, tukapendana, tukazidisha mapenzi, wallahi Uislamu utaendelea. Tutajenga mahospitali, tutajenga mazahanati, tutajenga chuo, vyuo vya Kiislamu. Lakini pasina kuwa umoja, kila siku adui atatuvamia na nguvu zetu zitakuwa ndogo, adui atapata nafasi. Alituhusia mtume wetu Muhammad, maisha ya dunia ndugu zangu yasitusambaratishi tukasahau malengo yetu ya sisi kuja duniani. Tahasadu, wala msifanyiani husda. Labda fulani Allah amemuinua kimaisha, roho ikakuuma, achana nayo hayo, Allah anampata kae. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni wote waja wa Mwenyezi Mungu katika kamba moja wa ndugu, shikamaneni na kamba moja, ndivyo mtavyofaulu. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi, wala haijuzu kwa Muislam kumwama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wa khairukum alladhi yabda'u bisalam, mbora wa huyo ni yule anayejishusha na akaanza kumwongelesha ndugu yake Muislam.